Wafanyabiashara mkoani Shinyanga wametakiwa kutokujihusisha na biashara haramu za magendo ambazo zimekuwa zikitajwa kuikosesha serikali mapato na badala yake wafichue wanaojihusisha na tabia hizo ili sheria ziweze kuchukuliwa kwa lengo la kulinda bidhaa za ndani kutovamiwa na zile zinazotoka nje ya nchi jirani ambazo zimekuwa zikiuzwa kwa bei ya chini. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anna Mlingi Macha wakati akizungumza na wafanyabiashara katika hafla ya utoaji wa tuzo za walipa kodi katika mikoa ya kikodi Shinyanga na Kahama zilizoandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Na ni kweli hapa kwenye Kahama pamoja na Shinyanga tumepakana na nchi jirani, kuna bidhaa ambazo zinatoka nchi jirani na watu wengine wanaziingiza bila nini? Wanaziingiza bila kuzilipia kodi. Na mimi nafikiri huo ni uhalifu, na nafikiri huu wala tusingesema kwamba tunataka tujenge mashirikiano katika hili. Hili ni onyo kabisa, na tunaomba mamlaka zetu zote zikishirikiana na TRA. Kwa kweli ni dhambi kubwa sana kuingiza mali kutoka nchi nyingine, kuisaidia nchi nyingine kupiga hatua kwa gharama ya sisi kuendelea kudidimia. Na tuseme hizi tuzo tunazotoa hapa si za kufikiri kuna waliofanya kitu kikubwa zaidi, lakini just in appreciation ya kuona kwa niaba ya wengine wote.
Sisi wafanyabiashara sasa hivi na TRA tumeendelea kuwa marafiki walipa kodi wazuri, na sasa wafanyabiashara wako tayari kulipa kodi kila dakika. Kwa hiyo sio kwa lazima, wanafanya kwa uhiari, na tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kuyaboresha hayo mazingira tu.
Kwa kipindi cha miezi Julai 2024 hadi Januari 2025, mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa kikodi Kahama umefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 36.78 sawa na ufanisi wa asilimia 114.03 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 32.25.